Ah, mjomba Sanga.
Ndio.
Naomba nikuite kwa Kiingereza kama vile nazidi kukuheshimu zaidi. Ni kwamba nakuita Uncle Sanga. Ah, mjomba, mi bwana, kiukweli kabisa jana nimelala vibaya sana kule kwangu.
Nini tatizo?
Ehe, tatizo lenyewe ni kwamba kama vile bomba limefunguliwa koki au bata kala matope mengi. Yaani namaanisha kwamba
Unamaanisha
ninachokimaanisha ni kwamba mimi tu mwenzako naona naenda chooni mara kwa mara tu haja kubwa. Afu laini. Nikasema basi ngoja niende kwa mjomba wangu, nikamuelezee hili, anaweza akanipa hata shilingi 30,000, nikaenda pale hospitali kwenda kuangalia jinsi gani naweza nikaziba hiyo haja kubwa isitoke kilaini. Yaani kwamba kupata dawa sasa ya ugonjwa wa kipindupindu. Nahisi kama na kipindupindu, tumbo linanisumbua sana.
wewe kama unaumwa kwa sasa, tunyanyuke pamoja nikupitishie hospitali ufanyiwe check up ya mwili mzima, tujue shida iko wapi. Maana kwa jinsi ninavyokuona inabidi ufanyiwe check up kuanzia kichwani mpaka chini. Sio mtu wa kukabidhiwa fedha mkononi uende hospitali.
Mjomba. Unajua mimi niko timamu kabisa. Umeelewa vizuri eh? Na ninachokiumwa nakijua. Wewe nipe pesa niende hospitali nikafate dawa ili niweze kurudi nyumbani kwangu kule nikalale. Lakini ukiniambia tunakwenda wote, tafsiri yake ni kama uniamini vile mjomba. Mjomba Sanga, usifanye hivyo bwana.
Uncle, sikia nikwambie kitu kimoja. Kwenye familia hakuna mtu asiyekufahamu. Wewe ni mnywaji mkubwa sana wa vileo. Unakunywa pombe kupindukia. Kwa hiyo mimi sasa hivi nikitoa pesa nikupe hapa, unaweza usiende kufanyiwa matibabu. Mwisho wa siku unaweza ukaishia kwenye pombe. Mwisho wa siku anko, siongelee hivi kwamba naona ubaili kukupa fedha yangu. Hapana. Anko, kumbuka utapoenda kulewa, unaweza ukajizidishia tatizo juu ya tatizo. Huenda ni kweli unaumwa, lakini nitaamini vipi? Nyanyuka na kupitishia hospitali.
Sema kwambia kitu mjomba. Yaani sijawahi kupata ndugu kavu mwenye roho mbaya kama wewe. Tena ukizingatia wewe ni mtu ambaye una pesa na mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania. Kufungua duka lako pale Kariakoo sio issue ndogo anko, ni issue kubwa sana. Lakini leo mimi niko huku mtaani, unashinda kunipeleka pale dukani nikakaa nikafanya kazi, nakuja kukuomba hela na shida, unashinda kunisaidia eti mpaka tuondoke wote hospitali. Kwa hiyo mimi uniamini, mimi punguani, mimi sina akili, mimi siwezi kujua afya yangu. Anko, nimekwambia nipe shilingi 30,000 niende mimi nikapate matibabu. Sasa unataka tufuatane wote mtu kama mtu na demu wake bwana? Mambo gani kufuatana mtu kama mtu na demu wake?
Anko, alafu maneno unaoongea hayapo sahihi. Kwa hiyo chunga kauli zako. Kama kweli na nina mpango wa kukutafutia bima ya afya. Kwa hiyo kama itakuwa vizuri, hebu tuongozane sasa hivi hospitali. Huko huko ndio vizuri tukafanye mchakato wa bima ya afya ili uwe nayo kabisa ukiumwa
Anko, bana, niacheni kwanza. Mjomba, niache. Sawa, mimi kiufupi nipo hivi. Sitaki kupelekwa hospitali na mtu yoyote. Kama umeshindwa kunipa pesa nitaitafuta kwa nguvu zangu. Mimi mwanamume bado, mimi ni mwanamume. Mimi sio demu. Mimi sio kama wanawake wa kuongwaongwa. Mimi sio mtu wa kuongwaongwa. Mimi ni mtu ambaye naweza kujitafutia bado kijana. Lakini kukufuata wewe, yani kama vile nimemfuata mama yangu mzazi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kama umekaza, hutaki mimi kunipa pesa niende hospitali, baridi barafu. Anko, baridi barafu. Anko Sanga, wewe una roho ngumu. Achana na mimi, nitajua mwenyewe napata wapi hela kwenda hospitali.
Pombe zinakuharibu anko. Chizi kweli. Nadhani pesa zangu utazipata kizembe, na wafanyakazi wengi pale wanahitaji kulipwa fedha, alafu nikupe pesa kizembe kizembe.
Halo. Asante Mungu kunipa mawazo kichwani kwangu. Kumbe wazo dogo tu la kumchukulia hela mpuuzi yule. Wewe Sanga, una duka kubwa Sanga Spare Part. Sijui inapatikana Kariakoo, mtaa Donge na Swahili. Lakini unashinda kuunga kwa ndugu zako kama sisi. Lazima nikuchezeshe dili wewe. Lazima utoe hela. Mjinga wewe. Halo. Ah, mjomba, we mjomba. Yaani wakati natoka hapo nyumbani kwako mjomba, natembea mguu mosi mguu pili, napigiwa simu na demu langu moja hivi mshangazi. Ushanielewa eh? Ananiambia wewe uko wapi? Njoo hapa guest hapa. Nikafika guest ya Ugombolwa mjomba. Lakini mjomba, mimi kichwanikuta mjomba kikubwa sana.
Acha nilie mjomba, acha nilie kwa uchungu sana. Mjomba, mimi nafika pale gesi, kumbe yule mke wa mtu bwana mjomba. Nakuja kufumaniwa mjomba, mimi nimechezea kichapo mjomba. Nilipigwa ngumi moja hiyo nikakwepa. Na yote kwa sababu mimi natazama shwati. Nikakwepa ngumi lakini ingenifikia kwenye mdomo meno mawili mimi nisingekuwa nayo. Lakini hivi ninavyoongea mjomba, niko hapa kituo cha polisi hapa Mabatini hapa. Nimepewa simu mara moja tu bana, ongea na ndugu yako aje kukusaidia. Lakini nje na hivyo basi wewe huwezi kutoka hapa. Mjomba. Mjomba njoo nitoe mjomba. Mjomba. Sawa afande, nimekuelewa. Basi sili kwa sauti afande, sawa nimekuelewa. Mjomba, njoo basi uje kunitoa mimi hapa, mimi mtoto wa dada yako. Wewe ni mamangu mdogo, nisaidie mjomba tafadhali. Haya. Hey, deal done. Hi. Kumbe sijampigia askari. Haya. Sasa mjomba Sanga kafika pale Mabatini. Sawa, na rafiki yangu polisi ndiyo. Lakini sasa sijampigia polisi wala kumuelekeza wala kufika pale kituo cha polisi kumwambia bana mimi mpango wangu huu. Haya, lakini katalia, alafu ikafika pale ambia yupo mtumiwa huyo, inakuwaje? Ah, lakini yule bwana mkubwa anapenda pombe yule. Yule afande yule mshikaji wangu yule. Nikimwambia tu oya, tufanye mpango hapa tupate 50,000, kishapata 50,000 tunakwenda Ubanda, wewe 20 yako 30 ya kwangu. Wale mademu wa Ubanda wote wangu leo. Ah, Mungu nisaidie. Jambo langu liende vizuri. Deal done. Mpango, mastermind, nifanikiwe. Acha nikabahatishe kwa afande mpenda pombe. Let's go. I baby C I madem I yo. Naam bwana afande Karokola.
Niambie bwana Chumvi.
Unajua wewe ni swaiba yangu bwana. Na nikasema kama wewe swaiba yangu basi kwenye hili unaweza ukanisaidia. Mimi mwenzako nina shida bwana.
Kabla hujafika mbali, mimi unaponikuta hapa, unakikuta nimetoka kituoni, unajua sina hela yote. Katika swala hela nitoe kabisa, leta swala lingine.
Yaani ni mchongo wa pesa lakini sio pesa hiyo kutoka kwako wewe. Yaani wewe kama vile ngazi. Umeelewa vizuri eh? Unabidi upande ili uweze kuifuata ya hela. Kwa hiyo nataka nipande kwenye ngazi yako ili niweze kuchukua hela. Ile pale naiona kabisa. Umeelewa vizuri? Ehe.
Leta kabari.
Okay, sawa. Sasa mimi unavyoniona na ndugu zangu mimi wana hela kweli kweli. Umeelewa vizuri? Ehe.
We.
Kwa hiyo hapa nimekuja na dili. Ya, nimekuja na dili.
Sasa nisikilize. Hata kama ni ndugu yako, anapokwenda kuvunja sheria, sitakuangalia undugu. Kwa hiyo huyo nitamnyaka kama kunguni. Yes, sitaangalia undugu. Kwa hiyo kama atakuwa kaiba, anauza bangi, anauza gongo, chochote kile, bwana Chumvi Nyingi, undugu nakaa mbali, mimi natirisha sheria zangu. Niambie ni nani?
Ah.
Ameiba nini?
Subiri basi kwanza, hajaiba kitu chochote baba.
Kwa nini kaiba?
Ah ah.
Kwa nini mwizi?
Jamani, huyo Sanga anayekutajia hapa ni bosi, ana maduka Kariakoo ya spare ya pikipiki, ushanielewa? Sasa usije ukasema eti kwamba kaiba, hajaiba kitu chochote, ushanielewa? Kikubwa ni kwamba tunataka tupate hela kutoka kwake. Kwa hivyo tunataka tuandae plan ya kuweza kuchukua hela. Sasa wewe unasema kwamba kumkamata kumuingiza huko ana kesi gani sasa?
Ulivyoniambia kama kuna tatizo nikajua huyu vyovyote ni mwizi.
Acha kuingiza tamaa.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Najua kweli wewe una tamaa za hela na ndio maana nikakuletea mchongo huu, lakini kwenye hili usiingize tamaa.
Sawa.
Sawa? Kiufupi ni kwamba huyo bwana mkubwa ana maduka ya vifaa lakini mwisho wa siku kwenye kutoa hela ndo mzito. Kwa hiyo sasa nimetengeneza plani. Plani yenyewe ni kwamba nijifanye mimi nimekamatwa, alafu animpigie simu nimwambie wewe njoo niko hapa polisi nimekamatwa. Akishafika mpaka hapa wewe sasa unamkazia, unamwambia bwana huyu ndugu yako ana kesi, kwa hiyo kesi yake ili tuweze kuifuta 50,000.
Kwa hiyo wewe lengo lako ujifanye una kesi ukae nayo. Sema maana yake.
Ndiyo ndio.
Tena nikuulize swali moja.
Ndiyo.
Mwe ndani unapajua?
Sijawahi kuingia hata siku moja.
Unajua shida zinazopatikana kama ndani?
Sasa nitajuaje wakati sijawahi kuingia?
Unajua kinachowakuta ambao wamekaa?
Mimi naona kama wana relax tu. Muda mwingine unakutaga wanakuja kwa dirishani, "Oya afande, kanichukulie maji. Oya afande, chukua sisi sigara kitu gani?" Kuna shida gani kule bwana?
Sasa naomba nisikilize.
Ndio.
Katika kesi ulizozileta, sasa lazima niandike kwenye jalada langu hapa. Je, kuandikia umebaka, umeua, umefanyaje ili niandike maelezo yanayojitosheleza. Ili nikihojiwa niseme bwana mkubwa yuko ndani kwa sababu ya hiki.
Okay, sawa. Yaani kesi hapo inabidi tutafute line hapo. Umeelewa eh? Hapo tuseme tu kwamba huyu bwana mkubwa akafumaniwa na mke wa mtu guest. Alafu yule mume ndo kamleta hapa, tena watu wataka kumuua, mimi ndo nimemnusulisha. Umeelewa vizuri? Najua sasa mjomba wangu Sanga atakupa hela kirahisi. Ushaelewa vizuri?
Yaani wewe umeona katika kesi zote kesi ya mke wa mtu ndio nyepesi eh?
Hiyo laini tu bwana wewe, mke wa mtu sidi. Alafu mwisho siku hapo anamwambia bwana mume mtu wenyewe kakimbia kaondoka, kesi yake kaiogopa kuifuatilia. Mimi natoka hapo kirahisi tu hapo.
Sasa mbona sikize.
Ndio.
Hapa tulipo unatoa kimoja kimoja, sawa? Toa viatu.
Namba.
Ah, chia maliza, tuko kwenye utekelezaji.
Sawa, namba kigodoro basi. Sina nikapumzikie kule.
Chichafa nini? Kuna vijeba vitakupa kigodoro ndani. Toa viatu.
Kuna masela kule.
Wa kutosha.
Ah, lakini mwambie masela wako kwamba mtu bwana sio kama ana kesi bwana.
Kaka ujaja disco, sikituoni?
Weka huko. Wewe mbona kama serious?
Unasikia? Hujamosha shia hapa kazini eh?
Ha? Wewe. Mbona kama uko serious kwa ajili mjinga wewe?
Naomba nisikize. Nimekuambia toka mwanzo hapa hujaja disco. Hapa umekuja kituoni na uko seo. Masela! Luka naye.
Oa wewe acha kupumbavu wako ujue wewe. Utakula 10,000 katika 50,000 nimefanya mipango mjinga wewe. Oya masela, uwauni wapelekeni mademu zenu saluni.
Tulia wewe.
Ya. Ya ndio naanza kuamini kwamba unaweza ukaja mahabusu ukakutana na wapiga debe. Ndio hivyo mimbata yao. Unambata kama vile mpiga debe magari ya Mbagala. Haki ya Mungu. Ya, niambie ni masela.
Kwa nini umeingia ndani na kesi gani?
Ah, kesi yangu mimi kidogo ni ngumu sana. Ya, nimekamata gesti, niko na mke wa mtu, mke wa mtu ana bonge la sambwanda, akaanza kuniambia wewe umefanana na Professor J, nikamwambia sijafanana na Professor J mimi. Ila Professor J kafanana na mimi. Unaelewa eh? Mwisho wa siku nikaondoka naye gesti. Oya, ana bonge la kalio.
Hebu tulia. Yaani mimi nilijua uso bwana unaongea kuna kesi za maana. Ya mkutano mke wa mtu huko. Sasa mke wa mtu naye kesi.
Mke wa mtu sumu.
Sumu kuna maziwa unaweza ukanywa afu ukasurvive baridi tu.
Ah, baridi basi wanangu.
Sasa nisikize nikwambie, umeona sisi tuliingia huko ndani huko. Umeona mimi binafsi hapo. Hii sura kwanza unaionaje?
Ah, sura ya mama hiyo. Eti sura ya mama. Sura ngumu hiyo.
Sura ya mama ya sio?
Ah, sura ngumu.
Hii sura ya mama hii.
Sura ngumu baba yangu utaniua jamani, konde hilo jamani.
Umeona hii sura hii? Yanapoenda kwambia nishaingia kwenye familia moja hii. Baba mwenye nyumba alileta mapepe. Nilimdidimiza kisu cha ubongo. Mwanamke kataka kupiga makelele kwamba mwizi huyo. Nilichomwambia nikamwambia tulia. Haikutoka nikampiga cha kifua. Ushakuona kifua kinamongonyoka.
Hapana, labda kichemshe.
Sasa bana Nyau, hapa nimekuita kwa ajili ya ishu moja.
Naam mheshimiwa.
Ishu ya juzi niliyokuita tulifanya vizuri litiki. Hapo tu ndo unapokuwa na umakini wako, yani uko makini. Sasa ishu naokupa ni kubwa kuliko, yani kubwa kuliko ile nyingine. Oh, kuna jamaa anamtafuta. Huyu jamaa ana kesi kubwa, lakini kwenye mkeka nimejaribu kufuatilia kuangalia mawasiliano yake, kuna dada anawasiliana naye sana. Ya, huyo dada anapatikana maeneo ya Kilimani pale. Sasa najua na wewe ni sukari ya warembo. Huyu mdada nitakupa namba yake ujaribu kumvuta. Ukimpata huyu mdada basi kazi yetu itakuwa imekamilika.
Hilo limeisha kiongozi.
Okay.
Yaani kabla hujalielezea sana naona kabisa lipo ndani ya uwezo wangu.
Bwana Masalia.
Ah, Bana Sanga.
Ah, habari sasa hizi bwana.
Karibu.
Vipi kiongozi? Ah, see. Usinione nimefika hapa, kutanzia nimekupigia simu.
Yeah.
Nilikuwa nina matatizo. Kuna mjomba wangu alikuja mjini muda muda kidogo. Sasa nimepigiwa simu yuko kituo cha polisi Mabatini. Nikasema hapa msaada mkubwa ni Masalia. Na ndio maana moja kwa moja simu yangu ya kwanza ikawa kwako.
Ana kesi gani mjomba?
Ah, bado sijajua vizuri, lakini kutokana na maelezo nimeambiwa kwamba amefumaniwa na mke wa mtu. Sasa katika kurupushani kurupushani mpaka wamefikishana huko Mabatini.
Okay, kwa sababu kuna issue naifuatilia maeneo ya huko huko juu. Ngoja, kuna gari yangu inaoshwa hapo. Kijana nadhani akimaliza nimemwelekeza niletee hapa ili nitakavyoelekea huko twende wote tukalihangaikie hilo. We Sanga ni ndugu yangu, siwezi kukukatalia kwa hilo.
Ah, nashukuru sana juu ya hilo. Dada, naomba nisaidie maji.
Achana na hayo. Sijataka kutoka, kuna mtoto wake wa mwisho. Natoka tu yeye anarudi shule. Akataka kuita mwizi. Sikuwa na huo muda. Ushakuwa na mpira ukipigwa juu afu ukatua chini. Nilimtuliza kwa kuweza kadidimia mpaka chini boy. Na hapa ninapokuambia mimi ni nusu ya chizi. Serikali inatambua kwamba yani huko nyewe nina cheti changu cha Mirembe.
Wewe.
Na cheti cha Mirembe time hii. Wakati naingia hapo reception hapo, Walishindwa kunikagua vizuri. Na hatimaye nimeingia na kisu.
Hapo una kisu babangu.
Na kisu.
Na una cheti cha Mirembe.
Na cheti cha Mirembe boy. Au wenyewe polisi wakijichanganya kwenye 18 zangu.
Ndio.
Roho sita so roho hizo boy.
Unataka uongeze yani?
Nataka niongeze roho zingine zitimie hata 10.
Ah, sawa, wewe umesikia ngombe kitu bro. Wewe waongezee. Mwenyewe ulisema kwamba umetoa roho 6 za binadamu. Umeelewa? Hapo nje kuna maaskari wawili. Ukizichanganya roho zao na mfano ukiwaua hao unapata roho 8. Alafu ukitoa kwenye roho 8 unamwanza na ule kule, ule unapata roho ya 9, huyu huku unamalizia roho ya 10.
Wewe tulia, unajua mimi nina kesi gani babu? Wewe unajua mimi nina kesi gani?
Wewe una kesi gani wewe?
Mimi hapa nimebaka jimama limejipindua linasugua gaka mbele yangu, mimi nimebaka.
Ah, unaonekana sura yako ya kimalaya.
Nimepita tu hivi na kitenge sijui vikanga kanga, mimi nimebaka, naingia magetoni hivi nakuta limebinua binua msambwanda, mimi nimeweka. Afu unaongea story laini tu, mimi nakuangalia mwanangu, tulia omboi.
Ah, sawa. Sasa sikia ngombe kitu kimoja bwana mkubwa. Ushaelewa? Wewe kwa sura yako ngumu, kupata wanawake ni ngumu. Tumia njia hiyo ya kubaka, mimi niko pamoja na wewe.
Afu unalocha.
Oya, hivyo utapaweza kweli achuze? Wewe utapaweza, mbona wenge sana?
Ah, sikia dogo nikwambie kitu. Mimi nimeingia huku na kijishida shida kidogo. Ushaelewa vizuri, mimi sina kesi wala nini. Huyo afande alikuwa hapo nje hapo, rafiki yangu sana. Kwa hiyo nikamwambia oya, mimi kuna ndugu yangu ana hela lakini mgumu kutoa. Ushaelewa? Nikamwomba 20,000 ndugu yangu kaniambia sina. Nikasema ngoja nijilete polisi, nidai kwamba nina kesi ili tu akija hapo yeye atoe shilingi 50,000 mimi nitoke.
Oya, sikiza nikwambie babu. Humu wanaingia watu wenye kesi ngumu, wenye kesi za kibabe. Wewe unavyoona sura yangu itakuwa na kesi gani?
Ah, wewe kesi yako inaonekana moja kwa moja kama hujaiba masufuria ya uji ya shuleni, shule ya chekechea zile. Basi utakuwa umeiba miogo ya yule nani muuza miogo pale Bigi pale Segerea stand.
Unaona mimi mwenzio, mimi kuna mwalimu alizingua. Sasa mimi nilipomuona, shida yangu ilikuwa nimwibie saa, nikamwibia mkono, saa ikabaki pale pale.
Sasa wewe unaniambia una cheti cha Mirembe, lakini nimegundua kwamba wewe ni muongo unamuongelea mtu. Inawezekana ndio ana cheti cha Mirembe. Umeona sasa jamani, hamna amani huko ndani ya kiama.
Tulia bwana, ya amani nini wewe mwenyewe unazingua babu.
Oya, oya, kaushie, kaushie.
Tulizana, angalia wewe na kesi yako inaendaje babu. Fikiria unatokaje? Wewe mwenyewe sio poa. Wewe unaona majoto kama hayo. Afu unachukulia poa mwanangu.
Oya, oya, hajapigwa na mbu huyo.
Jambo mkuu.
Jambo vipi?
Safi, karibu kiongozi.
Naona kijana huko vizuri.
Ah, niko sawa. Vipi kiongozi, vipi kulikoni hapa?
Ni na kisafari naelekea hapo Segerea, lakini kuna kijana wangu yuko hapa. Nimeona nipite nione tatizo ni nini.
Kijana wako anaitwa nani?
Chumvi nyingi.
Chumvi nyingi. Ah, yule bwana mdogo machache machache hivi.
Ana tatizo gani?
Ah, huyo bwana mdogo yupo hapa ndani kweli. Bwana mdogo bwana kafumaniwa katika fumanizi na mke wa mtu. Lakini inatokea kwamba lapsha lapsha hapa na pale na nini, mtu mwenye mke naye kidogo kati ya uoga sababu ametiana vichwa. Tiana ndonga fulani, ndonga za kutosha pale. Sasa yule kazidiwa. Sasa bwana mwenye mke kakimbia, kwa hiyo bwana mdogo kaja hapo kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo yupo tu hapa. Na kiongozi singekuja wewe. Hata ungemtuma hata bwana mdogo kama ni ndugu yako ilikuwa inawezekana tu.
Niwaambie kazi nzuri, kwa sababu huenda msingekwepo mkafanya hivyo lingetokea kubwa zaidi.
Sasa mkuu.
Good job.
Sasa mkuu.
Sasa labda unaweza umkanipatia ili niondoke naye nikajaribu kuongea naye mawili matatu.
Haina neno kiongozi. Haina neno. Limeisha mkuu. Tupige. Ruka huku.
Tayari amani? Okay, sawa. Oya Marcelo. Oya. Oya. Oya, huko Kalokola basi kwa. Jamani.
Rudi huku.
Wewe Kalokola. Yaani mjomba ameshafika?
Na ndo maana askari tunakatazwa tusiwe marafiki na raia kwa sababu ya ujinga ujinga mdogo mdogo wa kiasi hichi. Pumbavu sana. Wewe kwa unataka kuniharibia kazi, si maana? Unataka kunivunjia kibarua. Umetumwa. Tulia.
Wewe Kalokola, wewe usete ujinga wako bwana. Mimi mbona wewe Kalokola, wewe. Mbona nashindwa kukuelewa mimi? Nashindwa kukuelewa afande.
Kwa kuondoka. Nini?
Hela.
Wewe kutoka wapi?
Wewe tumepanga dili gani? Boss mpaka anatoka maana mjomba ashakuja na kakugea hela, si ndio?
Hivi chumvi nyingi. Unatumia ubongo gani ambao unakupa maamuzi? Unatumia ubongo wa nyuma, ubongo wa mbele, ubongo gani hasa hasa unatumia wewe?
Ah, natumia ubongo wa nyuma, ubongo wa bolongata. Kwani vipi? Mbona unauliza maswali kama hayo?
Naomba nisikize. Brangata yako haifanyi kazi vizuri sana. Brangata mimi naijua yeye haifafanui hivyo. Wewe unakuja kuniambia Kwamba hapa una ndugu yako na mimi unajua ndugu yako mfanya biashara si muuza maduka mambo ya spare. Mimi ninavyofahamu wenye hela wenye spare hao walio wengi. Waga ni mazuzu mazuzu hawawezi kutambua mambo ya kisheria. Bwana unakuja kwa unaniambia ndugu yako unakuja na kamanda mkubwa kabisa.
Yaani amekuja kamanda gani? Mimi ndugu yangu Sanga sio wa polisi wala sio mwanajeshi. Ni boya mmoja hivi yuko pale donge na Swahili kali yako. Wewe leo huyu useme kwamba mimi eti ndugu yangu afisa. Afisa ukatoka wapi?
Naomba nisikilize. Huyo ndugu yako si Sanga kaja na ndugu mmoja hapa ambaye kidogo anaitwa nani Afande Masalia. Afande Masalia ndio yuko naye pale.
Afande Masalia.
Sasa unaongea nini wewe?
We, Afande Masalia sio ndugu yangu mimi. Yule labda shobo mkondobo tu labda kaja kushobokea familia yetu. Hatuna ndugu naye wote. Wewe dili na mjomba wangu Sanga ana hela na atatugea 50,000. Ukishapata 50,000, 20 ya kwako 30 ya kwangu mimi, tunakwenda pale kwa mama muuza, tunaenda kulewa saa hizi, achana mambo haya ya kazi kazi bwana.
Naomba nisikilize vizuri sana. Tena unaona kama umetumwa. Afande Masalia unasema sijui namna gani sio chombo mdogo. Yule ndo kanifundisha mimi kazi.
Ah.
Wewe unaongea nini wewe? Yule ni mkubwa kwangu. Yule ndio kanifundisha kazi hadi unaona mimi bwana kalikuwa hapa nikawa nimevaa ni Afande Masalia yule pale. Ndio kanifundisha kwata.
Ndo ulikuwa na depo ile.
Unaongea nini wewe? Ndio nifundisha mafunzo. Anafundisha piga kwata pata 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 mpaka nakuwa askari.
Nimejikanyaga mwamba.
Umejichanganya.
Asikia kwamba kitu kimoja. Ah, lakini mimi wazo langu ni moja tu. Wewe waambie hivi kwamba kesi yake yule bwana mkubwa kafumaniwa na mke wa mtu, na huyo mke wa mtu mwenyewe sasa mumewe mwanajeshi, ila yuko pale anakunywa juisi ya matunda. Kwa hiyo atakuwa anaogopa kwa sababu yeye mwenyewe anamuogopa mwanajeshi yule. Mimi namuonaga anamuogopa mwanajeshi. Kwa hiyo atatokea 50,000 hiyo.
Sasa mimi nisikilize. Huyu ndio mwana yule pale Afande Masalia anavaa nguo tu kwa ajili ya kuzuga. Yule mwenyewe mkuu wa majeshi.
Mkuu wa majeshi huyo.
Unaongea nini wewe? Mkuu wa majeshi unapomuona yupo pale pembeni na yeye anakuwa pale pembeni, yani wewe ndio anamlinda hapa na hapa, familia moja. Huku anazuga tu. Na yule kama ukijichanganya ukakaa ndani utoki milele. Ngoja unisikilize. Ukienda pale pitiliza.
Nipitilize.
Usiongee chochote.
Sikia kwamba kitu. Mimi naenda kumchamba huyo Masalia mwenyewe. Kwanza namchamba kweli kweli, naambia we kesi haikuhusu, unashobokea nini? Wewe sio familia yangu, unakuja kunitoa kwa sababu gani? Naenda kumchamba yeye na mjomba Sanga. Maana mjomba Sanga ana roho mbaya. Mimi nishachoka sasa. Kila siku ya Mungu yeye hataki kunigia mimi pesa kwa nini?
Naomba nisikize. Tena naomba nisikize, ukae chini utulie vizuri sana, utulize akili. Pale utaniharibia wewe, kwenu ni ndugu, mimi kwangu nifanye kazi. Ukifika pale pitiliza.
Wewe sipitilizi bwana.
Nakwambia pitiliza.
Sikia kwamba kitu kimoja.
Upitilize.
Ngoja nitaangalia.
Utaangalia nini?
Yaani kama nitaweza, kwamba nitakuwa na moyo wa subira.
Ah, kama nikugombana kagombana naye mbele, sio pale.
Mia wewe amsha popo kokote pale unaamsha popo wewe.
Utamja kwa utakuweka ndani utakuwa story.
Wewe tulia, atoke mambo mengine nadhani tutaongea zaidi.
Ah, sawa.
Sema wewe Masalia una shobo wewe.
No, unajua leo kusaidia.
Ah, ana shobo mkondobo, nataka nimchambe mimi.
No, unajua leo poa.
Njoo huku mjomba. Njoo bana.
Ana matatizo ya akili.
Mjomba. Sasa yule Masalia pale kafuata nini? Yaani mpaka unamtoa nyumbani kwake unamleta kituo cha polisi kafuata kitu gani? Wakati mimi nataka wewe uje kunitoa kama vile mama yangu mdogo. Yaani ni mjomba uje kunitoa mimi mwanao. Sasa unamleta Masalia, Masalia analeta shobo katika kituo cha polisi mpaka yule bwana mkubwa tena anamuogopa, anataka kumpiga piga saluti. Inakuja vipi?
Sikia nikwambie kitu mjomba. Nisikilize kwa makini. Wewe mwenyewe unajua hali halisi ya uchumi ilivyo kwa sasa hivi.
Vipi? Huku umeitana kuna tatizo bado?
Yaani sio kuna tatizo. Alafu acha shobo. Wewe sijakutoa pale, nimemuita huyu. Ushaelewa? Huyu mimi ni mjomba wangu. Ah, mjomba wangu baada ya kuja kunitoa kwa pesa hapa, alafu wewe unaleta shobo shobo zako eti kwa sababu wewe ni mkubwa, umekuja kunitoa kilaini kabisa. Wewe familia yetu au unashobokea? Unashobokea familia yetu. Unaleta shobo mkondobo. Oya babu, mimi nimemind babu. Mimi nataka hela. Mjomba wewe ni mgumu kutoa hela. Mimi mpaka najileta polisi mwenyewe kudai kwamba jamani nikamateni, akija mjomba atoe hela. Na wewe una maduka makubwa Kariakoo, pesa unazo. Inakuwaje mpaka unaleta maaskari?
Yaani kijana unataka uniambie kwamba wewe ili tukio la kukamatwa na kuwekwa ndani ni umetengeneza ili uweze kupata hela, si ndio?
Ehe, kwa sababu mjomba wangu mimi kavu, ukimwambia mjomba nisaidie shilingi 20,000 30,000 anakuambia sina kila siku ya Mungu. Ndio maana nikasema je kuongea na polisi, alafu niingizwe ndani, nikishaingizwa ndani sasa akija yeye atoe shilingi 50,000 nigawane na polisi. Alafu yeye mwisho siku akakuleta wewe, kila hii mimi natoka.
Sasa kijana, nikwambie kitu kimoja. Next time huu mchezo wa kuigiza ionekane ndugu, najua vijana wanachezaga sana hii michezo, lakini nikwambie kitu kimoja, ni hatari sana. Umeingia kule ndani nadhani umeona kuna watu kule wana kesi ngumu. Sasa kuna muda wakubwa wanapita kwa ajili ya kupita na kuhakiki. Utakuja kuhakikiwa kwamba we ni mmoja wa watuhumiwa na hutoweza kutoka. Ukae ujue hivyo kwamba sasa hivi tu labda kwa sababu viongozi wamechelewa kupita, lakini wangepita ungewekwa kwenye orodha.
Nenda moja kwa moja.
Lakini nirudi kwa ndugu yangu Mr. Sanga, wewe bana una maduka mengi sana, maduka ya spare nini. Huyu umemwona akili yake jinsi alivyo, kwamba kidogo mfungulie hata ofisi ya kuosha pikipiki. Uwe pale una mashine, una vifaa vya pikipiki, unaweza ukamfungulia duka la spare pikipiki ukamfundisha akawa anatengeneza. Wewe umeshindwaje?
Wewe Masalia, Mimi nina akili timamu, sio kama sina akili timamu. Ila shida tu najua kali ndo naonekana kama punguani kama sina akili, lakini niko timamu kabisa. Na sala kuniambia labda duka la pikipiki, huyu mimi akiniweka kwenye duka lake ataninyanyasa vile vile. Naomba tu anipe msingi wa kununua jiko nikachome miogo pale Coco Beach jioni. Jiko ninauza shilingi 15,000, nikanunue pale mimi jiko, nikachome miogo yangu mwenyewe, nijiajiri mwenyewe biashara zangu.
Mimi nitafanya hivyo, lakini na ulevi upunguze.
Hapo ndo pagumu.